Wakati huo nikiongozwa jopo na ndugu yangu Placid. Kwa hiyo Placid, karibu sana hapa, pameshakuwa nyumbani kama ambavyo always unafika hapa, right?
Yeah.
Mchakato uliendaje? Nakumbuka zilikuwa zimebaki ngoma 10, ngoma 15.
Yeah, zilikuwa kwenye screening tulibakiza ngoma 15, then ndo mkaja kwenye academy tukachagua ngoma 5 bora ambazo tukazipeleka kwa ajili ya public votes, na baada ya kufunga mchakato wa kupiga kura basi tukapata mshindi, na leo tumemleta hapa rasmi The Throne kumtambulisha Tunu Halisi kama mshindi wa BASATA Rising Star Award kwa mwezi Machi.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, kwa mwezi wa tatu. Na tulisema aje hapa asipewe ushindi sehemu nyingine.
Yes. Yeah.
Vigezo gani vilikuwa vinatumika zaidi kutoka kwenye zile ngoma tano kwenda kwenye ngoma moja na kumpata mshindi? Inawezekana kuna mtu mwingine akawa haelewi, anashangaa tu mapicha picha, anamuona Rhino weupe ni mwingi, anajiuliza hakuna mikakati hapa ilikuwa inafanyika.
Yeah.
Hebu tumpe hizo vigezo, rules and regulations zilizotumika mpaka kumpata mshindi.
Yeah. Okay, kitu cha kwanza tulikuwa tunaangalia creativity ya mtu, lakini tulikuwa tunaangalia content ya wimbo, ya content yake kama inahudhurisha maadili, na unajua sometimes mtu anaweza akaenda pembeni kidogo na maadili, kwa tulikuwa tunaangalia hicho kitu. Lakini kitu kingine tunaangalia unaangalia vigezo kama melody, quality ya recording, yeah, na vitu kama hivyo. Tulikuwa tunaangalia technical aspects kama hizo.
Oh yeah.
Lakini pia tulikuwa tunaangalia kigezo ambacho kilikuwa na asilimia kama 5 kwenye nani, kuangalia sasa numbers za msanii amefika wapi, kwamba huyu msanii hata tukimpa kuwa mshindi wa BASATA Rising Star, je, anaonesha kwamba his talent is promising, yani kwamba hiki kipaji kinaweza kuendelea au yeye ameshapambana mpaka kiasi gani.
Yeah, truly. Oh yeah.
Kwa yeah, Tunu alikuwa na almost kama kuanzia views YouTube, alikuwa wimbo wake wa hakika ulikuwa almost kama 100,000 na kitu. Yeah, so tulikuwa tunaangalia vigezo kama hivyo. Kulikuwa na wengine pia walikuwa na nani nzuri sana.
Oh yeah.
Yeah.
Nikumbushe kwa haraka haraka, top 5 aliingia nani akiongozana na Tunu?
Okay, top 5 tulikuwa na Zaira, alikuwa anaitwa Zainab Isa Kitwana, I think. Yeah, tulikuwa na Yoel Kajoro, tulikuwa na Hemedi Kiduku, tulikuwa na huyu jamaa wa Singeli ana wimbo mmoja unaitwa Tanzania.
Ah, Hemedi mzee wa mama, right? Nimkumbuke. Yeah.
Yeah, lakini tulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Kevin Stanley Cash.
Kevin Cash.
Yeah, Kevin Cash. Of course ni kitu ambacho nafurahi ni kwamba mchakato ulikuwa mgumu kwanza, kwa sababu tulikuwa na wasanii wengi ni wakali, nyimbo nyingi kali, na wewe uliona of course, but lazima tuchague 5 bora.
Hatari kabisa. Yeah, sure. Bora.
And na sisi tukawa wazi kabisa, tukasema sasa hii BASATA tusimalize wenyewe, tuwapelekee na watu waseme sasa nani ana deserve kushinda.
Yeah, true.
Kwa kwenye kura zilipigwa kura 2586 na Tunu Halisi alipata kura 990.
Oh yeah.
Yeah, sawa na asilimia 38.3. Aliyefuata alikuwa na kama asilimia 27. Kwa I can say yeah, hongera kwake na timu yake kwa ujumla, kwa sababu kukusanya kura kama hizo ndani ya muda mfupi it's not easy.
God is good. Yeah.
Kabisa.
Yeah, lakini ameweza. Kwa naamini sasa public pia watu wamsupport, ndio maana tumemleta hii talent kwenu. Sasa watu wa media pamoja na Watanzania waendelee kumsupport, kumpa nguvu, waendelee kupambana. At the end of the day sisi tunahitaji afike mbali zaidi, kwa sababu ndio lengo la project.
Oh yeah.
Na kesho niwaambie tu something big is happening tomorrow.
BASATA basi jamani, imetutosha jamani. Bado wa Rising Star tu
Back to back.
Yeah.
jamani, basi basi jamani, basi.
Back to back.
Yaani imekuwa back to back.
Okay.
Mnataka kutuletea kitu gani tena jamani?
Kina mama oye.
Hapana.
Yeah, of course, kesho tutakuwa na Tukio rasmi leo tumemleta kwa ajili ya media tour, lakini kwenye ile package Tunu alikuwa amejishindia vitu vingi vingi kidogo.
Okay. Tunu, yeah.
One of the thing ni kufanyia media tour kama hivi tumekuja, ya, lakini pia kurekodi, amesharekodi nyimbo kama mbili tayari, amesharekodi kwa Lizer Classic.
Mm. Okay.
Ya, lakini pia
Mm-hmm.
Producer Diamond.
yeah, of course.
Wakati watu tunaendelea kubishana huko mtandaoni, kumbe kuna watu wako nyuma. Huyo shatoka, na nini kingine?
Uh-huh.
Yeah, kitu kingine ni tulisema EPK, mchakato unaendelea, walishaanza toka tarehe 2 kwa sababu kidogo inachukua picha, portfolio yake.
Yeah, true. Yeah.
Yaani tunataka afanye kazi kitaalamu kweli. Yaani sasa hivi akiwatumia CV yake mnaona kweli huyu sasa inabidi tumpe kazi.
Noma. Hatari.
Safi.
Yeah, lakini kitu kingine ni kwamba kesho atakabidhiwa tuzo rasmi na mgeni rasmi atakuwa ni balozi wa Ufaransa pale Alliance Française.
Okay.
Kwa hiyo na The Throne najua tumeshawasiliana, lakini tunawakaribisha rasmi mje mwatend.
Yes, anakuja kutuwakilisha. Oh.
Master mbele, kwa sababu sasa haina shida. Kina mama wewe.
Yeah, we.
Tapeleka, tutatuma kina mama tunao hapa. Tumeshawaambia huu mwaka ni wao.
I say.
Yeah.
Jamani, tunashukuru kweli, tunashukuru sana kutuletea Tunu Halisi.
Ndio.
Hivi mimi nataka niongee na Tunu. Mshindi wa kwanza, afu umetoka hapo, kuna vijana walikuwa nyuma yako, nimeona na kura zao za moto kwa na ngoma zao pia nimejaribu kuzisikiliza. Nataka uniambie unahisi namna ya wimbo wako ambavyo ulikuwa ndio ambao umekupa nafasi, kwa sababu wa kuelimisha na kufanya like, motivation sio wewe pekee ambao ulikuwa nao, lakini bahati imekuwa kwako. Ni kitu gani ambacho unahisi imekuwa ni special sana kuibuka wewe kama BASATA Rising Star wa mwezi wa 4 ya? Si ni mwezi wa 4 boss? Mwezi wa 3? Oh yeah, mwezi wa 3.
Mwezi wa 4 bado anaendelea na hapa submission ziko nyimbo nyingi nyingi.
Okay.
So soon tunaanza mchakato.
Safi. Oh yeah.
Yeah.
Karibu Tunu.
Kitu ambacho kimekuwa special sana katika
Kina mama we. Hapana bana. Hivyo kweli.
Mwache bwana Tunu.
Mshindi anakuja na sauti ya chini.
Ndio sauti yake ilivyo kwenye muziki, ndio utakuja kumfahamu
Hapana.
Kwa kina James wanapoongea.
vizuri.
Kina mama we.
Tunu, twende mama. Achana na huyu brother.
kitu ambacho kimekuwa special sana katika nyimbo yangu ni kwamba nimefurahi sana Muumba amejulikana kupitia uimbaji ambao ninauimba kwa sasa, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa nakitamani sana kwa muda mrefu Muumba asikike.
Yeah. No, yeah.
Maana tumekuwa mara nyingi tukiimba Bongo Flava, tukisupport sana kazi za Bongo Flava. Siwezi kulaumu upande wa Bongo Flava, ni kwa nafasi yao, lakini mimi nilichokuwa natamani sana ni Muumba asikike na nafurahi imetimia.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Majina.
Taarifa hizi eh?
Mimi nilikuwa na off na nini pale kwenye majina yale. Wakati jina la Tunu liko pale, kuna majina kama watu watatu hivi yalikuwa yako nyuma pale, na ulikuwa ukiuliza watu so kidogo anakuambia hapana, mbona huyu kama mtu hatari zaidi.
Majina ya? Ah, okay.
Na of course kweli ilikuwa noma sana. Natamani kujua hizo public votes zilikuwa za asilimia ngapi na majaji asilimia ngapi?
Of course sisi tulifanya kitu kimoja this time, tulifanya kwa sababu hizi ni tuzo za Rising Star, tuko tumefanya screening kwa sababu sisi tumeshafanya hatua kama mbili za mwanzo. Kwa hiyo tukafikiria like public votes ndo ziamue mshindi, kwa sababu tukianza tena ku chip in tunaonekana kwamba yani mmeshatuletea watu watano bora, alafu then mnataka tena kuchagua mshindi.
Kuna mikakati inafanyika. Okay.
Kwa tukasema of course kwa upcoming artist pia anahitaji ile sisi tunampa kazi kidogo yeye pia aweze kumobilize watu, kwa sababu tunasema now mziki sio talent tu, si ndio? Mziki unahitaji branding, una communicate vipi kufikisha ujumbe wako watu waone ile talent.
It's a business now.
Yeah, kwa tukasema hiki kipengele cha kura tukipe nguvu kubwa sana ili at least yeah, apate na yeye kaeka kidogo. So kura ndo ziliamua asilimia zote yani za ushindi.
Oh yeah.
Yeah.
Noma sana. Kwa hiyo sasa hivi maana yake Dullah Mkabila anaenda kama mtumishi wa serikali kitengo cha
Yeah.
Kitengo
burudani.
Yeah.
jeshi ya burudani kitengo cha serikali.
Mtumishi wa serikali kitengo cha burudani. Maana yake mshindi wa BASATA Rising Star kama anatengenezewa CV na BASATA.
Yeah.
Maana yake tunaye sasa hivi msanii wa kike ambaye ni mtumishi wa serikali kitengo cha burudani. Hapa tuna Dullah Mkabila, hapa tunaye wa kike. Eti msanii, ni kweli?
Tuondoke kina mama wewe. Na huyu kina mama amejaa, nashangaa wamekaa kimya.
Unataka kumwambia nini Dullah?
Kwamba amepata upande mwingine.
Hapana.
Wewe sio mtumishi wa serikali kitengo cha burudani.
Sasa yeye ni kusifu na kuabudu.
Mimi namtumikia Muumba peke yake.
Kwani burudani watu wa Mungu watupati burudani, sio burudani ile.
Upande wa burudani upande wa burudani kwa Mungu sawa.
Si ndio?
Tumepata mtumishi. Sasa hujaweka hivyo.
Yeah. Jamani. Naomba nirudi nyuma. Alafu naanzia hapo nilikofika.
Okay, sawa.
Watu wa gospel wamepata msanii ambaye ni mtumishi wa serikali kitengo hicho cha burudani, kwa sababu watu wa gospel ni kwenye burudani au hii imekaaje?
Yeah.
Au nimekaaje hapo msanii? Niambie.
Mara kwanza sikukuelewa ila sasa hivi nimekuelewa.
Sasa hivi umenielewa. Kwa hiyo maana yake kule wana Dullah Mkabila, huku wana Tunu Halisi. Limeisha. Limeisha.
Story ambazo tulipiga before hapa wakati amekuja Blasi na wenzake kibao wakati wanaanza mchakato, ilikuwa ni kwamba ikitokea mtu anatoka mkoani anafanyiwa ule taratibu na nini, fedha na nini, malazi na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Stories kwa zinaambia wewe unayatoka Mbeya. Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Unatoka Mbeya huko hapa town tu, lakini mtu wa Mbeya. Ndio kuna mawili, kuna kutoka Mbeya. Alafu kuna bana mimi natoka Mbeya ila yani kwenye interview unatoka Mbeya kuja hapa au bana mimi ni wa Mbeya
Tokea Mbeya.
Basi kuna hela ya accommodation.
lakini kaka.
Yaani
Basi natoka Mbeya. Na niko hapa lakini natokea Mbeya.
Kwani Rhino kwa Tunu Halisi ni meneja au umetuletea kipaji kipya?
Rhino njoo tuambie. Sogea tu karibu. Sogea hapo kwa Rhino.
Asogee tu hapo kwa bwana Placid
Karibu Rhino, karibu.
Hapo tu, hapo tu.
hapo.
Karibu tuambie.
Okay.
Kwa boss Placid hapo kidogo.
Sawa sawa.
Hebu tuelekeze hapa unaenda kama nani shehe wangu?
Achill tu hapo. Karibu sana brother Rhino.
Okay.
Kaa hapo ili tuweze
Rhino karibu, kaa keti kabisa.
Aha.
We mheshimiwa tena kakangu. Mbona mambo gani hayo bwana?
Bwana, na kwanza nashukuru kwa privilege. Ni kwa mara ya kwanza mimi nafika hapa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo it's big nikiona familia inaendelea kufanya vitu vizuri kwa ajili ya tasnia. Nashukuru.
Na wewe.
Mimi kwa Tunu, mimi ni natokea Seasonless Studios. Sisi ndio tunamsimamia Tunu Halisi.
Okay.
Kwa hiyo Tunu anatokea Dar es Salaam lakini alizaliwa, yani ni mkazi wa Mbeya. Those days ndio maana uliona hata jina lake pale Mwakyoma ilikuwa mwisho. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi, au nazungumzia, sizungumzii mimi kwa sababu timu iko kubwa na kwa niaba ya timu, kwa sababu mkurugenzi pia yuko hapa na timu yote iko hapa kwa ukubwa.
Kwa niaba ya timu.
Tuliona talent kubwa sana ndani ya ubinti. Unaelewa, niko na experience kwenye music sio kubwa. Mimi sio legend. Ni mwimbaji ambaye pia nina experience, nimepitia ups and down, naelewa. Kwa hiyo Tunu ana talent na wananchi wao wenyewe wameamua kumpitisha. Yaani ni hivi, mimi ni mbishi bro. Mimi ni mbishi. Mimi ni mbishi. Lakini ubishi wangu hapo umeshuka.
Wewe.
Asha support sana leo. Unakumbuka those days na fight. Zile fighting zote Mumba ameamua kuziweka binti aende. Na leo nashukuru Mumba, hii hatua hii ni kubwa. Hapa aje mnyonge. Hapa hakuna mbeleko. Sema kuna mbeleko.
Na mimi nikasemaje Rhino? Nikashtuka kidogo baada ya kuona msanii mshindi wa kwanza wa BASATA Rising Star yupo chini ya Rhino. Nikasema michezo. Nikasema michezo, BASATA ameanza michezo mapema.
Wala sio uongo,
Sikiliza,
Mimi sijakwambia
kaniambia kweli
sahi.
Traveler.
You are right.
Kaniambia.
Nikasema michezo hapa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Acha nikwambie. Kama msanii amesimamiwa proper, huwezi kosa hiyo award.
Okay, kweli.
Si niko sahihi?
Yeah.
Kwa sababu sio tu, achana michezo. Kwa sababu tunafahamu ukubwa. BASATA Rising Star sio tuzo za uchochoroni. Ni taifa, ni jamhuri imeandaa award.
Yeah.
Ndio maana umesema leo hii ni rais, yani kama Dullah Mkabila ni rais, kiongozi wa mtumishi wa serikali kitengo cha burudani kwa vijana, maana ni binti.
Mtumishi wa serikali kitengo cha burudani. Naam. Yeah.
It means kwamba ni swala la kigovernment, government wameandaa jambo, wako serious nalo. Kwa hiyo sisi kama timu ambayo tunasimamia Tunu tuliona potential kwenye award. Sawa? Tukafuata taratibu.
Amkuchukulia poa.
Hatukuchukulia poa.
Yeah.
Ndio maana kuna clip ambayo tulipost. Ameenda kuomba kura kwenye soko la Tegeta, kumfuata mtu mmoja mmoja. Sidhani kama kuna wenzake walifanya hicho kitu. Umenielewa vizuri? Kwa tuliona potential. Alafu pili, inawezekana Tunu akawa alikuwa hajatoboa nje, lakini ndani ya nyuma yake, kwa maana sema anapotokea pasafi palipokusudiwa, ana yani audience iko tu. Audience iko tu. Kwa hiyo ilikuwa ni easy ya kwanza kwake kwa nafasi ya kwanza kwenda mbele ya audience kanisani kwetu, tukasema jamani tumefanikiwa, kwa sababu ni mwimbaji wa kwanza wa sifa kufika kwenye standard.
Nakuelewa sana, nakuelewa sana.
Ni mwimbaji.
Na Tanzania linapokuja swala la tuzo za voting, hizo hata tukikutanaga na wasanii wa nje huko waga wanakaa, yeah.
Wanakaa. Kwa hiyo sasa kwetu ilikuwa ni serious zaidi kwamba tulivyoenda mbele ya uzao tukawaelezea kwamba jamani binti kapata kibali cha kwenda kuwania tuzo. Hatukuangalia Ukubwa gani wa tuzo?
Wala mkujali kwamba wanakuwepo wasanii wa secular na gospel na nini, yeah.
Wala tukujali kwamba wanakuwepo wasanii wa secular wala nini. Exactly. Kwa hiyo she deserve. She deserve, na sisi nahakikisha tu kwamba kwa kuwa mmekubali kumfungulia mlango naye akafika kwenye nafasi ambazo wanafika wakubwa, basi ukubwa ataendelea kukaa nao.
Amen.
Yes.
Amen.
Ule wimbo wako ambao umeshinda unaitwa Hakika.
Hakika.
Hakika wewe ni mshindi.
Hakika wewe ni mshindi, definitely. Really?
Hakika.
Oya, nilikuwa nataka nikwambie yani dada Mungu alichompa zaidi.
Yeah.
PR anayo ya kutosha kaka.
Ado, licha tu ya PR, naomba nikupe sifa zako. Umeelewa? Uwe mzuri, una star look, una mzuri, ana star look.
Rudia tena.
Unajua yeah, ukiwa na kuna talent ni kitu kingine na kufanikiwa kwenye industry, Rhino anaelewa, ni kitu kingine
Star fulani ya kistar.
Sahihi.
kabisa, especially kwa watoto wa kike.
Definitely.
Wa kike.
Kwa hiyo ikitokea una talent, ikitokea una supportive team kama hivi na una vile vigezo, unajua wanasema kuna vigezo fulani fulani, hawasemagi ni vipi, ila vigezo ndio hivi nakupa sasa.
Fulani fulani.
Una muonekano mzuri wa mtu anaweza akakuangalia akakusikiliza, then atajudge baada ya kile utakachokitoa.
Fulani fulani.
Kwa hiyo anakupa nafasi ya kusikiliza.
Umekuta, umemwona akiwa anatembea, umeiona catwalk yake baba.
Mtaiona wakati anatoka.
Sasa subiri hapa hivi.
Imeisha.
Wimbo wake unaitwa Hakika, umeelewa DJ Chick. Nataka kufahamu kitu kutoka kwa Placid. Huyu aliyeshinda sasa hivi haruhusiwi kushiriki kwenye michakato ijayo, si ndio?
Yeah, kwa sababu tuna lengo letu ni
Maana anza kushinda.
Atachukua zote. Atachukua zote. Na kuhakikishia Traveler. Sasa hivi kabomoa chupa jana usiku saa 7, kabomoa chupa kwa
Yeah.
Amefanya video mpya.
nafasi yake. Video mpya.
Okay. Okay.
Alinishirikisha. Tulishoot South Africa.
Okay.
Tumerelease inaitwa Bila Yeye.
Okay.
Ndani ya masaa 15 ana 60K views.
Yeah.
Safi.
Unaona ni mileage kubwa.
It's huge.
Manake sasa so si ni upcoming ameshinda rising.
Sasa kisha kuwa star.
Manake she's a star right now.
Nile aha.
Kwa hataki kushiriki.
Toka hapa nione, tukitoka hapa nione.
Limeisha right now.
Toka hapa nione.
She's a star of course.
Kijana, abana Bryson.
Na si ndio maana ya hizi tuzo kwamba akitoka hapa inabidi aende level nyingine.
Bryson njoo bwana mara moja.
So sitamani kumuona tena akishiriki.
Nataka tumalize.
Kwa sababu atakuwa anajirudisha nyuma tena.
Of course.
Bryson, kuna lolote unaweza ukashare na sisi maana yake so far alafu tusikilize hilo dunda.
Mwisho kesho.
Mwisho ni kesho.
Kwa mwezi wa 4 hii, mwisho kesho tarehe 15.
Hebu tuelezee kidogo hii.
Yeah, of course hapo ndipo nilipotaka kugusia kidogo kwamba tunaye Tunu na tunatamba naye.
Yeah. Safi.
Sawa.
Hongera.
Lakini pia ni rai kutoa rai ni kwa wengine wote wa wasanii wajitokeze zaidi na zaidi. You see, nafasi aliyoipata Tunu pia nao wanaweza kupata pia.
Definitely.
It's a very big mileage kupata time kama hii hapa, na watu wanazidi kukufahamu, nazidi kuendelea kufahamu kazi zako. Na kuna vitu vingi sana ambavyo unapata. Kitu kama APK, it's very important, very important.
Yeah, definitely. It's a professional way.
Yaani kuna mahali ambapo ukienda bila hiyo hatukuelewi. Kwa mfano kwenda kuomba grants kama watu wa Norway wanatoa feel free wa kutoka Nafasi Art Space, sehemu kama zile pale, kitu kama hicho kinakutambulisha vizuri kabisa and you will be much professional. Kwa hiyo tunaona wengi wanaendelea kusubmit kazi zao, ila tuendelee zaidi na zaidi. Next time tunakuja naye hapa mwingine. Huwezi amini anatusikiliza nyumbani saa hizi.
Yeah.
Sasa wenyewe mkimletea tuzo yake leo leo hapa tuione.
Karibu sana, tutakuja naye tu. Baba kesho baba.
So I say, dada kama hii wiki imekuwa ni wiki yake hivi ana trend yeye tu kwenye mitandao, yani safi, kitu ambacho ni kizuri.
Nice, nice, safi, safi.
Ngoja tukaisikilize kwanza hiyo nyimbo ili tuone kwamba yaliyomo yamo kakangu, au unasemaje?
Yeah.
Yaliyomo yamo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.